Kwema ndugu yangu, pole na msiba, pole sana.
Kwema, poleni. Poleni na nyinyi. Asante, poleni na nyinyi.
Asante sana. Moja kati ya vitu ambavyo tunaamini ni vya kipekee kabisa kwako ni uwepo wa Gardner kwenye hii tasnia. Yeye ndo alituintroducea matatizo yako kwa mara ya kwanza, kwa maana yeye ndo alikusaidia kwa namna kubwa, sio yeye tu, kipindi kizima. Kwanza wakati unapata hii taarifa ulikuwa wapi Queen?
Taarifa nimepata nikiwa nyumbani.
Mhm.
Yeah. Lakini yeah, vizuri ya vidumu.
Yeah.
Tunamwombea, tulimpenda lakini Mungu amempenda zaidi.
Hakika.
Tunaamini kuwa siku zote kuumwa, misiba ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu anatukumbusha na sisi wote ni wake na kuna siku kitatukuta kitu.
Mm.
Kwa hiyo kupitia hili basi na sisi tujiandae.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Wakati unapata taarifa hii, naamini ilikuwa ni taarifa ya kushtua kweli kweli, lakini nataka nijue moment yako ya mwisho na Gardner ilikuwa ni ipi?
Mara ya mwisho ni kama mlivyoona kwenye interview, sikupata bahati ya kuonana naye.
Mhm.
Yeah, niliwahi tu kumuulizia kupitia producer wake.
Mhm.
Siku moja nilitamani kupata chakula nao pamoja wote watu wa jahazi, lakini halikufanikiwa.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo nilizungumza nao kwa njia hiyo tu.
Mhm. Okay.
Yeah, lakini sikuwahi kumuona tena.
Okay. Wakati unaenda kwa mara ya kwanza kufanya kipindi pale, ni nani ambaye ulizungumza naye mpaka ukafika pale kwa ajili ya kipindi?
Wao wenyewe walinitafuta wakaja nyumbani.
Okay.
Yeah.
Okay.
Na ukiangalia ile interview yako ile ambayo Gardner alikuwepo pale, yeye alikuwa anakuuliza maswali machungu huku akilia. Labda pengine baada ya pale mlizungumza nini baada ya ile interview?
Yeah, kwa kipindi kile kusema kweli ilikuwa tu siku nzito kwetu wote, wapiga picha, waandishi wa habari ambao walikuwa wamefika, ndugu, marafiki.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo haikuwa moment nzuri sana.
Yeah. Pole sana, pole sana.
Yeah, asante. Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.